Wafanyabiashara katika soko kuu la Kongowea, kaunti ya Mombasa, wameelezea hasira zao kutokana na mlundikano wa taka ndani ya soko hilo, wakihofia kuzuka kwa magonjwa hatari kama vile kipindupindu.
Soko letu la Kongowea limesahaulika. Serikali ya kaunti imetusahau kwa sababu sisi tunaishi kama watu wako katika zizi la ng'ombe. Ukiangalia surrounding yetu yote vile tulivyo, tuko kama zizi la nguruwe, hata zizi la ng'ombe, maana tunaingia na gumboot kila pahali, maji taka kila pahali, drainage zote zilifunga na hakuna wa kukimbilia. Unapopiga simu, unapoita hata waziri, ni siku moja tu, siku ya pili mambo ni yale yale.
Wafanyabiashara hao wamelalamika kuwa licha ya kuchangia pakubwa mapato ya kaunti kupitia ushuru, hawapati huduma stahiki.
Tunalipa pesa ya juu sana, na kuna zile collection wana collect kwa wanabiashara hapa zaidi ya watu 5,000 kila siku wanalipa shilingi 50 ambao wanatandika huku chini, ambako unapata kumejaa takataka kila mahali, na hiyo pesa yote hatujui inafanya kazi gani, na sisi tunauzia chakula yote iko juu ya takataka. Hakuna hoteli ambayo inaenda chakula safi sahi, na hakuna mtu yeyote wa Mombasa anakula chakula safi.
Aidha, wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali ya kaunti kushughulikia tatizo hilo, la sivyo wataandaa maandamano kushinikiza hatua zichukuliwe.
Na mimi ningeongea kama chairlady, kama hawawezi kuzoa hizi takataka usiku huu maroli asinge, kama hataweza kukesha, tunawapatia 7 days, tutawafagilia na tukaweke main road ambapo gari yote haitapita mpaka tupate suluhu.
Taka tutabeba, tunajua mahali pa kuziweka, na pia tutasimamisha biashara katika soko lote la Kongowea. Tuamurishe wakulima Kenya nzima wasilete mizigo katika kaunti ya Kongowea.
Kesho tunafanya maandamano ya soko yote, tubebe hii takataka tupeleke pale junction ya barabara ya Nyali, tumwage hiyo takataka yote hapo, tupate mahali pa kuweka mzigo wetu, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi uzia watu chakula ambayo imeharibika na ambayo ni chafu.
Wameongeza kuwa hali ya taka sokoni imeathiri shughuli za biashara, huku baadhi ya wafanyabiashara wakikosa nafasi ya kuendesha biashara zao, hali inayodhoofisha uchumi wa eneo hilo.
Kwa saa hii tumeshindwa, tutafanya namna gani? Maana tumeanza msimu wa mvua imeanza, kila pahali maji taka inaloa. Sisi tunaingia na ngambuti kutoka saa 8 usiku mpaka saa hii tuko sokoni. Kwa hivyo sasa ni Mungu tu atusaidie.
Nikiripotia Al-Haajar TV, ni mimi Fathia Hassan Said.